Na mimi nikaongeza andiko la pili, si ni kweli?
Kweli.
Waislamu tukifa tunazikwa na sanda, ni kweli?
Kweli.
Nyinyi mkifa mnazikwa na nini?
Sanduku.
Haya, aliyefuata Biblia hapo ni nani kati ya mimi na wewe? Kwa kifo chake Bwana Yesu aliyeambwa pale mtini, alilia kwa huzuni pale juu msalabani, alikata roho kwa huzuni.
Ni wewe.
Haya, unaona eh? Na kwa kuimba nyie hatari. Utaweka hapa uimbe, utoke kule haujui lolote. Umesomewa andiko moja, unaenda nyumbani hauja gain anything. Lakini Muislamu yuko msikitini, yeye anaenda sambamba na mafundisho ya kitabu kulingana na Biblia, sababu Biblia ndio inafaa ikupandie wewe imani, na ikikupandia imani itakupandia imani kwamba Yesu ni mwana wa Adamu.
Kulingana na imani ama kulingana na Biblia?
Lakini wewe umejipandia imani yako kando na Biblia. Imani yako ikakuonesha Yesu mwana wa Mungu.
Kule kuna sanamu ya Maria.
Imani ya Biblia Yesu mwana wa Adamu.
Ndio. Amebeba katoto kadogo kanaitwa Yesu.
Alafu pale ndani kwa hiyo sanamu kila Jumapili kunakuwa na sala ya Maria, si ni kweli? Huwa mnasali aje? Salamu Maria.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Amos, mimi ni Muislamu na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Karibu sana. Kwa kanisa gani?
Wash.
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 Vosh. Urefu wake?
Salvation and healing.
Msalimie mwalimu. Msalimie mwalimu pale. Kaka, nakusalimia kakaangu, habari yako? Voice, Salvation and Healings. Habari yako kaka?
Njema sana ndugu yangu.
Naitwa Juma mimi, na wewe?
Mimi naitwa Peter.
Peter, Petero. Tuko na kiongozi mwalimu hapo. Kiongozi, karibu sana kwenye mkutano wetu.
Shukrani sana.
Mimi ni Muislamu, na wewe?
Mimi ni Katoliki.
Catholic. Huyu ndiye, si nimekuambia tuko na kiongozi. Dadangu, dada, hebu kaa hiyo kiti hiyo, kaa pale kaka. Petero, wewe ni muhimu sana kwetu. Kaa hapo. Tuko na kiongozi bwana wa Roman Catholic. Tuko na kiongozi wa Roman Catholic. Mashaallah. Acha hii Hassan, ni disconnect hii sasa tutumie hiyo. Nilikuwa nataka hiyo mada tu ya dini na mashallah imefika. Mwalimu,
Mwalimu.
naomba nizungumze na kakaangu Peter kidogo.
Peter ni huyu ama huyu?
Huyu kwanza, alafu nirudi kwa Vosh. Peter, amani ya Bwana iwe pamoja nawe.
Naam. Nawe pia.
Mimi naitwa Juma, na wewe umeniambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Peter.
Peter.
Ndio.
Mimi ni Muislamu na wewe umeniambia ni Mkristo wa Roman Catholic, si ndio?
Ndio.
Unaonaje mkutano wetu?
Mkutano ni shwari kabisa.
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 Pengine una swali ungependa kuwauliza Waislamu
Labda baadaye, sio kwa saizi.
baadaye, eh?
Ndio.
Umeniambia wewe ni Roman Catholic.
Ndio.
Mtu akifa kule kwenu mnamzika vipi?
Huwa tunamweka kwa sanduku halafu ndani ya mchanga.
Kwanza mnamvisha nini?
Kama mwanaume koti sawa, longi sawa, kwa upande wa chini socks sawa, sio viatu lakini.
Ndio. Suti. Havishwi viatu?
Viatu na.
Okay, miwani, saa, vesti.
Vesti hapana. Huwa ni kwa shati ya ndani, koti juu yake, yaani ni shati alafu tai, alafu navalishwa koti juu yake, kisha
Amevishwa suti.
suti kabisa.
Alafu anatiwa ndani ya sanduku.
Ndio.
Pengine mafundisho hayo mliyatoa wapi ndani ya Biblia?
Kwa upande wangu mimi mwenyewe siwezi nikasema imetoka wapi na kunakoenda, kwa sababu kulingana na vile nilikozaliwa nilipata kama watu huzikwa hivyo.
Ndio.
Sasa mimi
Kwa hiyo ulipozaliwa ulipata watu wanazikana hivyo.
hivyo hivyo.
Unaamini Yesu alikufa?
Kulingana na Biblia alikufa akafufuka baadaye.
Alipokufa alizikwa na nini?
Hakuzikwa.
Yesu hakuzikwa
Alipokufa siku ya mwisho alifufuka.
kabla hajafufuka, si alikuwa maiti?
Alikuwa maiti.
Alilazwa wapi? Yesu alifufuka katika wafu, sawa?
Ndio.
Alikuwa amezikwa ama alikuwa amewekwa juu juu?
Alikuwa amewekwa juu juu.
Juu juu ya nini?
Juu ya jiwe na mawe ndani yake.
Wewe na Biblia tufuate nani?
Tufuate Yesu.
Biblia inasema Yesu alizikwa, wewe unasema hakuzikwa.
Hapo kuna kanganyo ya Biblia. Kuna mahali Biblia husema la, kuna mahali Biblia husema ndio. Sasa hatujui tuko wapi na tuende wapi.
Sasa mimi nikwambie, Yesu alizikwa, na alipozikwa alizikwa na sanda, hakuzikwa na sanduku. Umenielewa?
Hebu tusome ni wapi ina
Mwalimu, mwili wa Yesu ulizongwa zongwa sanda.
Ile ninaye hii inasema hivi.
Hebu sikiza hiyo aya kaka Peter.
Inasema hata ilipokuwa jioni,
Ilipokuwa jioni,
akafika mtu mmoja tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
ndiyo ndiyo
Mtu huyu alimwendea Pilato
mtu huyu alimwendea Pilato
akauomba mwili wa Yesu.
akauomba mwili wa Yesu.
Ndipo Pilato akaamuru apewe.
Alipopewa,
Yusufu akautoa mwili
Yusufu akauchukua mwili.
akauzongazonga katika sanda ya kitani safi,
Mwalimu, katika sanduku ama katika sanda
katika sanda ya kitani safi akauweka katika kaburi lake jipya.
ya cotton sana mpe. Mwili wa Yesu umezongwa zongwa nini?
sanda
Kisha ukawekwa ndani ya nini?
kaburi.
Anayewekwa ndani ya kaburi amezikwa ama amewekwa? Watu wanazikwa wapi? Makaburini, si ndio?
Ndio.
Yesu amewekwa ndani ya nini?
Ndani ya kaburi.
Akiwa ndani ya sanduku. Wale mnaowazika mnawatia ndani ya sanduku.
Ndio.
Nyinyi na Bwana Yesu tufuate nani?
Biblia
Biblia inasema Yesu alivishwa nini?
alivishwa sanda, sio sanduku.
Sio nini? Kwa hiyo wanaozikwa na sanduku hawamfuati nani? Hawamfuati nani?
Amfuati Yesu. Sasa ndugu, niko na swali kidogo.
Nilijua utapata swali, yaani ulize.
Sasa sielewi
Au elewi?
na unifundishe nijue, kwa sababu nilikozaliwa nikapata kulingana wa Kristo, sisi lazima tuwekwe ndani ya sanduku, tuvalishwe vile tumesema, na tuwekwe ndani ya kaburi.
Asante. Asante.
Alafu kulingana na Biblia inasema Yesu hakuwekwa ndani ya sanduku,
Ndiyo.
akazungushwa,
Kwenye sanda?
akawekwa ndani ya akawekwa ndani ya kaburi.
Ndiyo.
Sasa tufuate nini na tufuate nani? Biblia ama maandishi ama nini? Nina swali.
Hapa tufuate nani? Wewe Ustadhi Abasi hapa. Tufuate Biblia ama tufuate nini? Yesu alivishwa sanda, akawekwa ndani ya kaburi. Sisi tunavishwa nini? Tunavishwa koti, tai, vesti, tunatiwa ndani ya masanduku. Tufuate maandiko ya Biblia na Yesu au tufuate wazee wetu ambao tuliwapata wakiwa hivyo? Si ndivyo Peter?
Ndio.
Haya, karibu mwalimu. Mwalimu atakujibu swali lako. Alhamdulillah.
Haya. Leo nimesahau sana, nilikuwa naongea na mwalimu. Kwa hivyo hamna tatizo. Atanishtua tu baadaye. Peter ni mtu mzuri. Na mimi nimependa sana maeneo haya ya Nyanza. Watu ni wazuri sana na wanajua kuuliza maswali na wako reasonable. Ile anayeuliza anauliza kweli kwa uhakika wa kutaka kujua. Sasa Peter amesikia mafundisho na akazungumza maneno ya kweli kwamba amepata wazee wakiwa wanazikana kwa sanda. Sasa wafuate nani ama wafuate nini? Sio eh?
Kwa hiyo Peter, jibu yako nitajibu kwa ufupi tu kwamba ufuate maneno ya Mungu. Yale maneno yaliyoandikwa, kama wewe ukifuata na mimi nifuate, sote tutakuwa na taratibu moja. Lakini kama maneno yataandikwa pale, mimi nifuate, wewe usifuate, tutakuwa na dini nyingi. Ndio maana leo unaona kuna dini nyingi sana katika ulimwengu. Wote wamekufanyika nini? Wamekataa kufuata maneno yaliyoandikwa katika kitabu cha Mungu. Anayosema Mungu na taratibu ya Mungu watu hawafuati, lakini watu wanafuata taratibu zao wenyewe kwa ile ambaye nafsi zao wenyewe inawapendeza. Hii ndio inaleta shida. Lakini tukifuata maandiko tunapata kwamba maandiko yanasema kwamba mtu akifa azikwe katika sanda. Hii ni moja tu, na kuna andiko zingine nyingi. Wacha nikuoneshe ingine moja. Mwalimu, nipatie Matendo 5:6 usikie vile maandishi yanavyosema, alafu kuanzia leo wewe uambie tu watu pale nyumbani, watu ukifa bwana, inayofaa kufuata sheria ya Mungu inasema hivi.
Mwalimu, inasema 5:6 inasema vijana wakaondoka.
Ndio, kwa hiyo wafuate mambo ya Mungu. Ndio. Naam. Naanzia 5.
Nianzie 5 Na mimi naanza 5 kwa raha zangu.
Naam.
Anania aliposikia maneno haya,
Anania aliposikia maneno, si unajua habari za Anania? Hebu mpatie huyo. Si Anania unajua habari zake?
Kidogo.
Ushasikia kidogo, sio eh?
Ndio.
Sasa yeye ameletewa habari kwa sababu alikuwa amekula sana pesa za watu za ibada na za nyumba na sadaka za watu, amekula sana. Sasa akasikia habari, ile habari ikamshtusha sana. Aliposikia habari hiyo ikafanyika nini? Twende mwalimu.
inasema aliposikia maneno haya
Ndiyo. Aliposikia maneno haya akaanguka.
akaanguka akafa.
Anania aliposikia maneno hayo alianguka akafa.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia maneno haya.
Ndiyo. Sasa aliposikia akaanguka akafa, watu wakashikwa na hofu kwa kusikia kwamba Anania amekufa ghafla. Ushaona eh? Twende mwalimu.
Inasema vijana wakaondoka
Ndiyo. Vijana wakaondoka. Alipokufa immediately vijana wakaondoka.
wakamtia katika sanda,
Mara ya pili narudia, walimtia katika sanda,
wakamchukua nje,
wakamchukua nje.
wakamzika.
Mpe huyo pale.
Anayo
Kuna point tatu. Kuna point ngapi?
3.
Tatu. Pointi ya kwanza, alikufa, sawa. Alipokufa vijana wakasikia hofu ikashika watu wengi kwamba Anania amekufa ghafla. Hofu ikashika watu wengi, wakamchukua nje, wakamtia katika sanda, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo jambo la kwanza walimtia wapi?
Sana.
Katika sanda, sio sanduku. Mshasikia eh? Immediately wameweka katika sanda, hawakusubiri. Leo mtu akifa, kwa mfano nyinyi, mtu akifa kwa wepesi ama haraka, mnaweza mzika baada ya muda gani?
Kama ni kidogo ni wiki 2.
Kama ni kidogo wiki mbili, lakini inaenda mpaka mwezi, mpaka mchange. Hiyo mwezi huyu aliyekufa anaweka katika nini? Si anawekwa mochari, kwa fridge.
Mochari, Ndio.
Yaani mtu unamweka fridge, yeye amekuwa nyama, sababu nyama ndio inawekwa kwa fridge. Umeona matatizo hayo? Na maandiko yanasema kwamba alipokufa vijana walimchukua wakamweka kwa sanda, wakamweka nje. Na Muislamu leo akifa saa hii unaona jioni ikienda kuanguka hii jua yuko kwa kaburi. Ama ni uongo?
Hapo ni ukweli.
Si ni kweli?
Ndio.
Kwa taratibu hizo na mafundisho hayo, wanayofuata taratibu hiyo ni nani? Kwa sababu nyinyi the latest wiki mbili kwanza hapa Kisumu, ikienda zaidi mwezi. Lakini Waislamu akifa mtu mara moja anawekwa kwa sanda, anaenda anazikwa. Kwa hiyo mtu akifa immediately anaoshwa, akishaoshwa anawekwa kwa sanda, akiwekwa kwa sanda anazikwa. Na ndiyo ilivyofanyika kwa Anania. Sijui ushanielewa.
Nakuelewa sasa.
Ushanielewa vizuri?
Ndio.
Kwanza anakufa immediately, anatolewa nje, anaoshwa.
9:5 Matendo. Akishatolewa nje, anaoshwa, akishaoshwa kwa sanda, sanda kuzikwa immediately, sio kukaa.
Mwalimu
Hata ukikaa uimbe, ubembeleza, uite watu, ufanye kila kitu, useme unamzika mara ya mwisho, hawezi fufuka. Kwa sababu hii inaleta gharama, inaleta huzuni. Wewe unapoweka mtu wiki mbili, wiki mbili kuna watu wanakuja wanakula pale. Kweli si kweli? Hebu mpe mic. Si ni kweli?
Kweli ndugu yangu,
Watu wanagharamika, wagharamiki.
gharama huwa ni nyingi sana.
Unaona eh? Haya, akifa lazima mlue. Wewe mwenyewe umesema suti, tai, nini, kila kitu. Huyu mtu akiwa hai, unapata kuna mtu hata maisha yake yote hajawahi vaa suti. Na amekuwa na shida, akililia watu shida mpaka anakosa chakula. Na akifuata mtu akiwa hai, mimi sina chakula, unaona hakuna mtu wa kumsaidia. Lakini akifa ati anasindikizwa ya mwisho, ananunuliwa suti. Suti labda 50,000. Wewe unaonaje kama alipokuwa hai hiyo 50,000 kama alikuwa na shida apatiwe, sitakuwa vizuri? Baada ya yeye kufa, unaonaje 50,000 anayepewa suti ikipewa familia yake sitawasaidia?
Ndio.
Ile gharama ya mwezi mzima ambayo inafanyika kabla hajazikwa na hasara wanaoenda, hii pesa yote ichukuliwe ipewe familia. Familia watahangaika baada ya mtu kutoka. Inawezekana kweli?
Haiwezekani.
Si gharama zinaenda mpaka 300,000, 400,000. Sasa hii yote haisaidii. Muhimu ni kwamba huyu amekufa, fuata Biblia. Biblia inasema mtu akifa, rahisi mweke muoshe, kisha muosha, mweke kwa sanda, kumweka kwa sanda, mzike. Ndio Waislamu wanafanya hivyo. Lakini mambo mengine yote ni gharama ya bure, haisaidii. Nisomee 9:5 Matendo, alafu mpatie kama ako na swali lingine.
9
5
5 9 ama 9 5
9:5 Matendo.
akasema, unani wewe?
Ndio. Ndio.
Unani wewe Bwana?
Ndio.
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Ndio. Ndio.
Lakini simama uingie mjini.
Hebu anzia 9:1.
Lakini Sauli, inazungumzia habari ya Paulo mwalimu.
9:9. Okay. Fikiri ishapotea hiyo. 5 6 5 9 5 9. Hebu Haya, mpe mic. Nishaongea mengi, si ni kweli?
Aha.
Kwa hayo mengi na machache niliongea, umenifahamu?
Nimekuelewa.
Umenielewa nini?
Nimekuelewa sasa kwamba sio lazima binadamu achukue muda kama hajazikwa, na sio lazima aweke ndani ya sanduku, na muda mfupi sana akizikwa, gharama itakuwa chini.
Ehe. Asante. Inakuwa chini na inakuwa hafifu kwa watu, si ndio?
Ndio.
Asante sana. Sasa uko na swali lingine kwa Waislamu?
Niko na swali kwa Ukristo na Uislamu.
Ndio. Uliza tu.
Sasa ndugu yangu, kwa ufupi, kwa
Hebu ongea na nguvu, nataka kusikia sauti yako.
kujua, ningelikuuliza swali moja tu, sio swali lakini nipate kujua.
Ndio.
Hii kuzikwa kwa sanduku ilitoka wapi?
Hii sijui ilitoka wapi. Hii ni mfumo tu imeletwa na wazungu. Wale walioleta Biblia wakaleta Ukristo ndio waleta mfumo huo. Na hii ni taratibu yako, ni taratibu yao kama vile alivyofundisha mwalimu. Haikuwepo. Ni taratibu tu imeletwa watu wakaiga. Lakini mafundisho ya Mungu, hata ukiangalia wazee wetu zamani, watu wazikani na sanduku. Sasa ukizikwa na sanduku upigiliwe nini msumari? Mfano tena mtu hajakufa amezimia, alafu ashtuki, atatoka hapo tena?
Na Ukristo na Uislamu haikuletwa na mzungu?
Hapana. Kristo umeletwa na mzungu, Uislamu umeletwa na Mungu. Sijui ushanielewa.
Na ndio maana mwalimu, na ndio maana kwenye Biblia mzima neno Ukristo hamna.
Hamna. Hebu hakuna, hebu mpe.
Hakuna hapa.
Uislamu umeletwa nani? Na Mungu. 3:38 Qur'ani. Sikia hii Qur'ani. 2:38. Sio 3, 2:38. Sikia. Alafu sasa wewe uniambie hapo. Mungu mwenyewe amesema kuweni Waislamu. Ushaona eh? Kwa hiyo hakuna mzungu, wazungu wenyewe wako Europe. Muhammad mwenyewe akitokea sasa na kupeleka Uislamu dunia mzima, ametokea Saudi Arabia kule, si mzungu kwanza.
Mbili ngapi mwalimu?
2:38 Qur'ani.
238.
138.
238. Bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
Naam. Uislamu tunaambia rafiki yangu karibu pale, umpatieni ule kiti. Mpe ule kiti karibu hapa. Ah, njoo njoo njoo. Njoo. Njoo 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 njoo. Kuja hapa. Hata kuna mmoja alikuwa anasimama pale aje. Uislamu ni pambo ya Mwenyezi Mungu. Twende.
Alilo tupambia kuweni na nyinyi Waislamu.
Ndio. Nani? Mpe huyo. Mungu anasema kuweni nani? Hiyo ni Mwenyezi Mungu anaongea katika Qur'an. Na hapo anaongea na kila mtu, anaongea na wewe, anaongea na mimi, anaongea na kila mtu. Anasema Uislamu ni pambo lake. Kisha akatoa sheria, akatoa sharti, akatoa amri, anasema na nyinyi pia kuweni Waislamu. Hiyo ndio maneno ya Mungu. Kwa hiyo Mungu dini anayotutakia sisi, anatutakia Uislamu. Nikikuuliza wewe dini yako umeniambia Mkristo, Kanisa Katoliki. Leo nikikuuliza wapi Mungu amekwambia kuwa Mkatoliki au wapi Mungu amekwambia kuwa Mkristo, utapata. Sababu sio Mungu alikuwa katika mpango wake. Ye Mungu ana mpango wake, ana dini yake, ana sheria yake na taratibu zake ameweka katika Qur'an. Shanielewa vizuri rafiki yangu?
Ndio.
Kwa hiyo Uislamu ni dini ya Mungu na Mungu mwenyewe ndio muasisi, ndio ameanzisha na akatoa sheria kwamba watu wawe Waislamu. Sijui shanipata.
Sasa ni kuna swali lingine ya kuuliza. Muhammad na Yesu wako na uhusiano gani?
Ndio. Muhammad na Yesu wana uhusiano moja tu. Wote wawili ni manabii wa Mungu. Wametokana na mzee mmoja anaitwa Ibrahim. Kutokea kwa Ismaili ndiyo amezaliwa Muhammad. Kutokea kwa Isaka ndiyo amezaliwa Yesu. Baba yao mmoja Ibrahim. Shanipata vizuri? Wote wawili walikuwa manabii wa Mungu na wote wawili walitokea Middle East. Na wote wawili wamefundisha Mungu ni mmoja. Wote wawili wamepewa kitabu. Yesu amepewa kitabu inaitwa Injili. Muhammad amepewa kitabu inaitwa Qur'ani. Ushanipata vizuri? Yesu ametoka immediately baada yake akaja Muhammad. Yesu katika uhai wake aliambia watu atakuja nabii anaitwa Muhammad. Na Muhammad alipokuwa katika uhai wake akaambia watu kulikuwa na nabii alikuwa anaitwa Yesu. Wote wawili wanakubaliana na wote wawili wamechaguliwa na Mungu, ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wana uhusiano mingi na mambo mengi ambayo wanakubaliana ima katika maisha ya kawaida tu. Ile taratibu namna alivyozaliwa Yesu na alivyozaliwa Muhammad ndio tofauti. Yaani kuna slight differences kidogo tu, lakini mengi wanakubaliana na mengi wanafanana. Shanpata vizuri rafiki yangu?
Ndio.
Kwa hiyo wote ni manabii wa Mungu, ni mitume wa Mungu, wametumwa kwa watu. Muhammad akatumwa kwa watu wote, lakini Yesu akatumwa kwa Waisraeli pekee. Leo wewe unamkubali Yesu kweli?
Ndio.
Mimi pia namkubali Yesu. Mimi namkubali Muhammad, sawa? Mimi namkubali Muhammad kama mtume wa Mungu.
Aha.
Wewe unamkubali Muhammad?
Aha.
Kwa nini umkatae wakati ni mtume wa Mungu?
Sasa kulingana na dini yangu,
Dini yako imekataza kukataa mitume wa Mungu?
wote ni watume wa Mungu, lakini kwa dini yangu hasa ni Kristo, basi tunajua Yesu basi.
Ndio. Hebu ongea na sauti.
Nasema kulingana na dini yangu ya Ukristo tunakubali Yesu.
Ndio. Kwa hiyo dini yenu inafundisha ubaguzi, mbague wengine mkubali wengine, si ndio maana yake? Kwa sababu kama sisi tunakubali wote, inamaanisha katika dini yetu hakuna ubaguzi. Na kama kwenyu wewe unakubali mmoja unakataa mwingine, inamaanisha kule kuna ubaguzi. Lazima uangalie, upime. Mungu anafundisha kwamba manabii wote waaminiwe na wakubaliwe. Nyakati wa Pili 20:20. Unaposema kwamba namkubali huyu na namkataa yule, ni makosa. Pale unamkosea Mungu. Lazima wakubali wote. Lazima ukubali Ibrahim, lazima ukubali Ismail, lazima ukubali Isaka, lazima ukubali Musa, lazima ukubali Daudi, lazima ukubali Yesu, lazima ukubali Suleiman. Hao wote ni mitume wa Mungu. You must accept them. Lazima ukubali wametoka kwa Mungu. Nyakati wa Pili 20:20. Na unapokataa mmoja unakuwa umekataa mitume wa Mungu. 20:20 Nyakati wa Pili. Twende mwalimu.
Inasema wakaamka asubuhi na mapema,
Naam. Wakaamka asubuhi na mapema.
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Nao walikuwa wakitoka Yehoshafati.
Ndio. Walikuwa wakitoka Yehoshafati. Twende.
Yehoshafati akasimama akasema,
Yehoshafati akasimama akasema,
nisikieni enyi Yuda
nisikieni enyi Yuda
nanyi Nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
Nanyi wenyeji wa Yerusalemu, twende.
mwaminini Bwana Mungu wenu,
Yehoshafati anasema mwaminini Bwana Mungu wenu,
ndivyo mtakavyodhibitika.
ndivyo mtakavyodhibitika. Sawa.
Waaminini manabii wake,
Kisha waaminini manabii wa Mungu.
ndivyo mtakavyofanikiwa.
Mpe sasa.
Anayo
Umesikia habari hizo?
Nimesikia ndugu yangu.
Kumbe ukitaka kufanikiwa hapa duniani na kesho mbele ya Mungu lazima waamini manabii wa nani?
Unabii wa Mungu
Ehe, na mimi Muislamu nimeamini manabii wote mpaka Yesu na Muhammad, kweli?
kweli
Kwa hiyo nitafanikiwa hapa na kesho mbele ya nani?
mbele ya Mwenyezi Mungu.
Na wewe umemwamini Yesu peke yake, lakini umekataa Muhammad, kweli?
Sijakataa Muhammad.
Umemwamini kama mtume wa Mungu?
Ndio.
Haya, kama umemwamini sema ashhadu. Fuata tu nyuma yangu. Manake ukimwamini Muhammad unatamka maneno haya. Na usipotamka maneno haya inamaanisha umemkataa. Na Biblia yenyewe inakwambia waamini manabii wote. Kwa hiyo kama umemwamini tamka maneno haya ili nikubali kweli umemwamini. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ndio unakuwa Muislamu hivyo. Tuendelee.
Tuendelee.
Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Tayari ushakuwa Muislamu. Tukupe jina gani ya Kiislamu mzuri?
Mimi bado ni Peter.
Peter alikuwa na Yesu kweli?
Ndio.
Nani alikaa na Yesu mara tatu?
Hapa Biblia sielewi bwana. Mimi nishaijua.
Wewe ni kiongozi rafiki yangu, na unajua vizuri aliyemkana Yesu mara tatu ni Peter, kweli si kweli?
Hapo ni kweli.
Peter maana yake ni nini?
Mungu awe na sisi.
Peter maana yake jiwe.
Oh, sorry, it's a story.
Si ni kweli?
Yeah.
Jiwe inasikia maneno. Kwani unakubali jina mbaya hivyo? Ndio mimi nataka kupa jina mzuri. Wewe unakaa na jina ambayo umepewa, usikii maneno ya Mungu, usikie maneno ya dunia. Na mimi nataka nikupatie maneno mazuri, jina zuri. Ushakuwa Muislamu nikupee jina mzuri. Unasemaje?
Hapana ndugu yangu, unajua mimi ni mbudu Mungu, sibudu dini bwana.
Ngoja kidogo. Wewe unaabudu nani?
Mungu sio dini.
Wewe waabudu nini?
Mungu.
Wewe unaabudu Mungu, sio?
Yes.
Hata mimi naabudu Mungu. Sawa? Lakini unaabudu Mungu kupitia dini gani? Hiyo ndiyo swali. Hawezi sema kwamba mimi naamini Mungu na hauna dini. Haiwezekani rafiki yangu. Sijui ushanielewa.
Nakuelewa?
Ili uamini Mungu, unamwamini Mungu lakini kupitia dini fulani ama mfumo fulani. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hiyo wewe ili muamini Mungu kikamilifu lazima muamini kupitia dini fulani, ima kupitia Uislamu, kupitia Ukristo, kupitia Uyahudi, kupitia Ubahai, kupitia Uhindu. Lazima uwe na dini. Si umeniambia ni Mkatoliki?
Ndio.
Kwani Wakatoliki ni Waislamu?
Hapana.
Kwa hiyo wako huko kwa dini ya huko
Niko kwa dini ya huko.
ambaye ni gani?
Ni Katoliki.
Ambaye ndio Ukatoliki dhehebu. Dini yenyewe inaitwaje?
Roman Catholic.
Hiyo ni dhehebu, lakini kuna dini. Maana ukisema SDA ni dhehebu, lakini dini yao Mkristo. Ukisema PAG dhehebu, dini Ukristo. Kwa hiyo ni Mkatoliki dhehebu, dini yako wewe Mkristo, kweli?
Ndio.
Swali na kuuliza, Yesu alikuwa dini gani?
Labda unijibu, uulize swali ndio ujibu, nijibu nijue, sijui.
Wewe hujui.
Sijui ndugu yangu.
Kwa hiyo wewe ni Mkatoliki lakini dini ya Yesu hujui. Mpatie huyo 4:14 Luka. Nataka unijibu hapo kitu. Rafiki yangu jana ulikuwa chukua kiti, hebu we, kuna hapa profesa amekaa upande hii, enda pale.
4:14. Huyu ni mchungaji niliambiwa jana.
Huyu mchungaji leo tunataka kuvunja hiyo kanisa kabisa.
4:14 inasema, sikiliza hapa kaka.
4:14 Luka. Twende.
Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Naam. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Twende.
akaenda Galilaya.
Yesu akaenda Galilaya.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Twende.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Naye Yesu mpe huyo. Kwa hiyo kawaida ya Yesu alikuwa anafundisha katika manyumba yanaitwa nini?
Synagogue.
Synagogue. Si ni kweli?
Ndio.
Twende mwalimu.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa.
Hey, hapo alipolelewa.
Na siku ya Sabato
Twende. Siku ya Sabato.
akaingia katika sinagogi
Hey, akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe. Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa nini yake?
Desturi.
Nini maana ya desturi?
Tradition kwa Kiswahili.
Tradition yake.
Yeah.
Kwa hiyo tradition ya Yesu ilikuwa kuingia katika nyumba inaitwa nini?
Rudia tena.
Tradition ya Yesu ama kawaida ya Yesu ama tabia ya Yesu ilikuwa kuingia katika nyumba inaitwa nini?
Synagogue.
Asante. Hiyo sinagogi ni lugha ambayo kwamba si ya Kiswahili, si ni kweli?
Ni lugha.
Ni lugha, maana yake ni nini?
Mali sacred place.
Mahali sacred place.
Yeah, kama kanisa.
Kama nini sasa? Kama kanisa.
Yeah.
Asante. Na mimi naona labda ni sacred place kama msikiti. Nani amepata?
Sisi zote.
Hatuwezi pata sote, kwa sababu kwa kanisa kuna msalaba, kwa msikiti hakuna msalaba. Kwa kanisa kuna viti, kwa msikiti hakuna viti. Kwa kanisa wanaimba, kwa msikiti hawaimbi. Kwa kanisa wanaketi wakiabudu, kwa msikiti wanasujudu. Kwa hiyo sio same. Wewe umeona alikoenda ni kanisa, mimi nimesema ni msikiti. Nimekuuliza mimi na wewe nani amepata? Umesema sote, haiwezekani. Inamaanisha kuna mmoja amepata, kuna mmoja amekosa. Kweli uongo? Sio? Kuna mmoja amepata, kuna mmoja amekosa. Hatuwezi tukapata sote, lakini tunaweza kosa sote, lakini hatuwezi tukapata sote. Mambo mawili, ima tukose sote ama mmoja akose. Sawa?
Tumekosa sisi zote.
Kwa hiyo umeamua sote tumekosa.
Ndio.
Haya, umejibu vizuri, umespeak your mind, that's good. Sasa tuangalie, mimi na wewe tumekosa. Biblia inaweza kosa, Biblia itapata.
Biblia husema kweli, msema kweli.
Usema ukweli, yaani Biblia ni msema kweli, sio?
Ndio.
Kwa hiyo iseme kweli pahali mimi na wewe tumekosa, si ni kweli?
Sema kweli.
Asante mwalimu, wacha msema kweli iseme sinagogi ni nini?
Sinagogi.
Peter amesema Biblia ndiyo msema kweli. Kwa hiyo wacha sasa msema kweli iseme maana yake nini?
Sinagogi, mwalimu, inasema hivi, sinagogi ni buchari.
Ndiyo. Haya. Sinagogi ni nini?
Rudia tena. Hii hapa inasemaje?
Sinagogi ni
Soma.
Soma six, huyu ni macho bwana.
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
ndiyo. Mpe. Sinagogi ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Inamaanisha Wayahudi walijenga nini? Wayahudi walijenga nini?
Hebu rudia maandishi tena.
Rudia tena maandishi.
Unajua kusoma? Hebu shika soma.
Yeye alisema yeye amepata, mimi nimekosa.
Mwalimu,
Alisema sote tumepata, nikasema haiwezekani. Akasema sote tumekosa. Sasa akasema Biblia ndiyo msema ukweli. Sasa msema ukweli imezungumza, anasema irudiwe tena. Rudia.
nimekodisha jirani hapa.
Haya jirani, sinagogi ni nini?
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Ala. Hebu mpatie Peter. Peter, kumbe sinagogi ni nini?
Sasa inaweza kuwaje synagogue kweli? Sielewi ndugu yangu.
Uelewi.
Sielewi.
Vile tu tangu mwanzo vitu mingi uelewi, hata hii uelewi. Sinagogi ni msikiti. Yesu alikuwa anaenda msikiti na mimi naenda msikiti, wewe unaenda kanisa.
Hebu nisomee maana msikiti kwa Biblia nijue.
Maana ya nini?
Msikiti
Ngoja kidogo, maana ya kanisa ni nini? Ha? Kanisa ni nini?
ni sehemu kwa mahali ya kuabudu Mwenyezi Mungu.
Asante. Na msikiti pia ni sehemu ya kuabudu Mwenyezi Mungu.
Na sinagogue tofauti
Tofauti ni lugha tu. Ile ni lugha ambayo sio lugha ya Kiswahili. Ukiifasiri kwa Kiswahili maana yake msikiti. Ina maana kama Yesu kaingia msikitini, wewe unaenda kanisani. Tena ukaenda kanisa ya maajabu. Unasema unaenda kanisa inaitwa nini?
Catholic.
Catholic. Jumapili mnakulanga sakramenti kweli?
Ndio.
Sakramenti ni nini?
Sakramenti
Unapewa mkate kidogo, sio? Ukule. Unaambiwa ni mwili ya nani?
ya Yesu Kristo.
Alafu kuna kitu unapewa ukunywe kidogo ukiambiwa ni damu ya Yesu, si ni kweli? Hiyo mnakunywanga kidogo ni nini?
Divai.
Kwa nini msikunywe mingi?
Talewa.
Sijui, sijakula.
Siku moja tu akuwekee divai kidogo, mwambie hapana, pastor, sitaki kidogo leo, nataka full glass. Uone kama ataweka, na akiweka uone ile lugha utaanza ongea pale. Kwa hiyo nyinyi mnakunywa pale divai, makosa. Yesu msikitini, we kule, alafu nakunywa divai. Sijui ushanipata rafiki yangu.
Nakupata?
Yesu anaenda msikitini, wewe unaenda kule. Sikule kuna sanamu ya Maria.
Ndio.
Amebeba katoto kadogo kanaitwa Yesu. Alafu pale ndani kwa hiyo sanamu kila Jumapili kunakuwa na sala ya Maria, si ni kweli? Huwa mnasali aje? Salamu Maria. Hebu sali kidogo tusikie. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu pamoja nawe, nini nini. Hebu endelea. Endelea tu tukusikilize.
Hapana.
Kwa hiyo hutaki kusema sala ya Maria, sio? Kuna mahali mnasemanga Maria mama ya nani?
Mama ya Yesu.
Tamka unavyotamka. Usiepe. Mnasemanga Maria mama ya nani? Mnasema mama ya nani? Sema kweli, usidanganye. Biblia inajua kama Wakristo ni watu wa kweli, na wewe ni Mkristo ni mkweli, si ndio? Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Mnasemanga Maria mama ya nani?
Mama ya Yesu.
Semangi Yesu. Hata wewe ndo wa kwanza nasikia leo unabadilisha. Mnasema Maria mama wa Mungu. Nadanganya nisidanganye?
Maria ni mama ya Mungu kulingana na Biblia.
Unaona eh? Maria ni mama wa nani?
Mungu.
Oh, unaona sasa?
Ya Yesu, sorry. Mama wa Yesu.
Unaona?
Mama wa Yesu. Kulingana na Biblia.
Hebu nikuulize, Yesu ni Mungu si Mungu?
Yesu ni mtoto wa Mungu. Na kama kupitia kwa Yesu ndio unaenda kwa Mungu.
Ni mtoto wa Mungu. Ngoja kidogo. Kwa hiyo Yesu ni mtoto wa nani?
Na Mungu.
Wa Mungu, sawa? Mtoto wa nyoka ni nani?
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Mtoto wa mbuzi?
Ni mbuzi.
Mtoto wa kondoo?
Ni kondoo.
Mtoto wa binadamu?
Ni binadamu.
Asante. Mariamu binadamu si binadamu?
Maria ni binadamu.
Mtoto wake atakuwa nani?
Silikuwa ni Yesu.
Ambaye ni nani?
Ni mtoto wa Mungu.
Ngoja hebu mpatie kidogo. Unasema mtoto wa nyoka ni nani?
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Mtoto wa Mungu ni nani?
Mtoto wa Mungu ni Yesu.
Kwa hiyo Yesu mtoto wa Mungu.
Mimi.
Yesu ni mtoto wa Mungu.
Yesu alizaliwa na Maria kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Asante. Kwa hiyo Yesu alizaliwa na nani?
Na Maria kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Maria ni Mungu au binadamu?
Kulingana na Biblia ni binadamu.
Kwa hiyo binadamu atazaa binadamu ama hapana?
Binadamu lazima apae binadamu.
Aha, kama ni lazima azae binadamu, inamaanisha Mariamu lazima azae binadamu. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Huyo binadamu aliyezaliwa na Mariamu anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Yesu.
Oh, huyo Yesu ni bina nini?
Ndugu yangu ni Biblia.
Sio Biblia. Sio Biblia. Biblia inavyofundisha na imani ambayo kwamba nyinyi mnafundishwa ni tofauti. Sijui ushanipata rafiki yangu. Biblia inamfundisha Yesu kama mwanadamu. Wewe ukija hapo unafundisha Yesu mwana wa Mungu. Yesu akiwa katika dunia hii alitembea kama binadamu ama nani?
Alikuwa anatembea kama binadamu.
Na tabia yake yote ya kibinadamu, kweli si kweli?
Ni kweli.
Alikula kama mwanadamu, alivaa kama mwanadamu, alikimbia kama mwanadamu.
Hivyo hivyo.
Alilia kama mwanadamu, kweli si kweli?
Alilia.
Si alipigwa kofi akalia kama mwanadamu, sio?
Mwanadamu.
Nyinyi mkasema kwamba hata alipigiliwa kwa msalaba akafa, si ni kweli? Kama nani?
Kama binadamu.
Umeona eh? Saizi yuko wapi? Saa hii tunapoongea sisi hapa ile ground, Yesu yuko wapi?
Ako nasi.
Yesu ako hapa wapi? Anatafuta nini Oile? Ama anatafuta nini Kisumu? Anataka samaki? Rafiki yangu, hizi imani wacheni sarakasi. Yesu saizi yuko mbinguni, kweli si kweli? Si yuko mbinguni ama hapana? Alipaa ama hakupaa?
Ako mbinguni, sijui kuna mtu yote ashaenda akapata ako mbinguni huko.
Kwa hiyo uko na shaka,
Sina shaka, lakini tuko na imani.
mko na imani yuko wapi?
Ako na sisi kila wakati.
Kwa hiyo kwa imani yako ni kwamba yeye yuko na sisi, sio? Asante. Na kwa mafundisho ya Biblia yuko wapi? Kwa imani yako very good. Kwa sababu tukienda na imani mambo yataharibika. Muhindi akija hapa umuulize Mungu ni nani, atakwambia ng'ombe. Ni imani yake, si ni kweli? Tukienda na imani kama hayo hatutaelewana. Ndio maana hapa hatuendi na imani ya mtu, tunaenda kwa mafundisho ya Mungu. Mungu anafundishaje? Biblia inafundisha nini? Mafundisho ya Mungu katika vitabu vinafundishaje? Hapo ndio msingi. Wewe kwa imani yako Yesu yuko hapa. Very good. Mimi sipingi imani yako. At least you may speak your mind. Swali linakuja, kwa mafundisho ya Biblia Yesu yuko wapi? Tuache sasa imani kando, twende kwa mafundisho ya Mungu. Yesu yuko wapi?
Ako mbinguni.
Asante. Yuko mbinguni kama nani?
Kulingana na Biblia ama kulingana na imani?
Kulingana na mafundisho. Kwa tukienda kukulingana na tuulize zote mbili. Kulingana na imani, yuko mbinguni kama nani?
Mimi kulingana na imani yangu
Hey. Kulingana na imani yako, yuko mbinguni kama nani?
kama mtoto wa Mungu.
Asante, hiyo ni imani yako. Very good. Sawa. Kulingana na mafundisho ya Mungu, yuko mbinguni kama nani?
Kama mtoto wa Mungu.
Unaona sasa eh? Kwa hiyo tuangalie maandiko ya Mungu, tusiangalie 7:55 Matendo.
Tuangalie maandiko.
Kwa sababu imani yako is a totally different thing with the mafundisho ya Biblia. Kwa imani Yesu mtoto. Kwa imani Yesu yuko hapa. Kwa mafundisho Yesu yuko mbinguni. Kwa imani Yesu mtoto wa Mungu. Kwa mafundisho Yesu mtoto wa nani? 7:55 Matendo. Kwa sababu imani inaharibu kila kitu. Ndio maana leo ukienda katika mafundisho halisi tunaambiwa moja ongeza moja ongeza moja ni ngapi? Tatu. Lakini ukienda kwa imani unaambiwa moja ongeza moja ongeza moja ni moja. Imani inapoteza watu, rafiki yangu.
Mwalimu inasema,
Enda na mafundisho ya Mungu. Mungu ameleta mafundisho ili watu wafuate, lakini watu wanakataa mafundisho ya Mungu, watu wanafuata imani, na hizi imani ndio zinawapoteza. 7:55 Matendo. Twende mwalimu.
lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Yeye akijaa Roho Mtakatifu,
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
akauona utukufu wa Mungu
akaona utukufu wa Mungu na Yesu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Twende.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunuka
Akasemaje? Tazama, naona mbingu zimefunuka,
na mwana wa Adamu
mwana wa Mungu.
na mwana wa Adamu
Mwana wa Mungu.
amesimama
Oh, mwana wa Adamu amesimama.
mkono wa kuume wa Mungu.
Wa nani? Mpe.
Anayo.
Aliyesimama mkono wa kuume wa Mungu ni nani?
Yesu
Ambaye Biblia inasema mwana wa nani?
wa Mungu.
Rafiki yangu, jua haijazama. Mafundisho yamesomwa pale, yameandikwa, yamekauka. Inasema mwana wa nani?
Adam.
Mwana wa Adam. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Yesu yuko mbinguni kama mwana wa nani?
Adam.
Kwa hiyo kwa mafundisho inatambua Yesu mwana wa Adamu, kweli si kweli?
Kulingana na matandisho iko hivyo.
Hey, na sisi tunafaa tufuate mafundisho ama tufuate imani yako?
Na mimi Mafundisho. Sasa niko na swali
Ehe. Subiri kwanza. Kati ya wewe na Biblia, anayefaa kupea mwingine imani ni nani?
Biblia.
Kwa hiyo Biblia kama inakupa imani, inafaa ipande imani katika roho yako kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Kulingana na imani ama kulingana na Biblia?
Kulingana na Biblia, sababu Biblia ndio inafaa ikupandie wewe imani. Na ikikupandia imani, itakupandia imani kwamba Yesu ni mwana wa Adamu. Lakini wewe umejipandia imani yako kando na Biblia. Imani yako ikakuonesha Yesu mwana wa Mungu. Imani ya Biblia, Yesu mwana wa Adamu. Kwa hiyo mimi sifuati yako, nafuata ya Biblia. Tuko pamoja rafiki yangu?
Pamoja.
Na wewe ukifuata yako unaenda na maji na kesho utachomwa kuliko ibilisi. Nakwambia kweli. Yaani hama naamua na mapema. Sijui kama ushanipata vizuri.
Sasa ndugu yangu, niko na swali.
Uliza. Lakini simuulize swali lingine nyingi sana. Sipewa chance moja moja alafu uvute pumzi kidogo, pumzi tu kidogo. Hawa wakiongea alafu uulize.
Haya, ndugu yangu,
Patia huyo alirudi. Ama huyo next. Rafiki yangu habari gani?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Amos.
Amos. Uko na swali kwa Waislamu?
Nina swali tu moja.
Moja. Ngumu ama rahisi? Kama ni ngumu na bwaga mic mimi nakimbia.
Si ngumu, si ngumu.
Kama ni rahisi najibu haraka haraka.
Swali ni
Ndio.
umesema dini ya Kiislamu na Ukristo inatofautiana.
Hebu ongea na sauti.
Nasema umesema kwamba dini ya Kiislamu na Ukristo inatofautiana.
Ndio.
Na sisi kama Wakristo tuko na imani kwa Yesu kwa sababu the name Christian, the name Kristo inatokana na Ukristo, the Christian, that's the Christ Jesus. Alafu wewe ukasema mtumishi, umesema Mtume Muhammad wanaambatiana na Yesu Kristo,
Wanakubaliana kwa mambo mengi.
wanakubaliana kwa mambo mengi.
Wote ni nabii, ni mitume wa Mungu, wametoka Middle East, wanamwamini Mungu mmoja.
Sasa swali ni mbona hamkubaliani na yale mafundisho ya Ukristo vile mnakubaliana na mafundisho ya Muhammad?
Kwanza acha nikwambie, Waislamu, unajua kuna mafundisho ya Ukristo, sawa? Na kuna mafundisho ya kitabu cha Mungu, sawa? Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Asante. Waislamu tunakubaliana na mafundisho yaliyoandikwa katika vitabu vya Mungu, sawa? Lakini mafundisho ya kichwa hatukubali. Mfano, mwalimu alikuwa hapa, ndio.
labda angekueleza ni lipi ambalo hatukubaliani nalo.
Ni mfano gani hatukubaliani?
Kwa mfano
Ndio.
umesema yale maneno ambayo yameandikwa katika Biblia.
Hiyo tunakubali na tunafuata. Na nyinyi yote iliandikwa Biblia hamkubali, hamfuati na hamtaki. Yaani kwa ufupi, hii Biblia nyinyi mnabebanga mkienda naye kanisani, mnaenda kuimba, mmeweka hapa. Kweli ni ajabu kubwa kwa kifo chake Bwana Yesu aliyeambwa pale mtini, alilia kwa huzuni pale juu msalabani, alikata roho kwa huzuni. Haya, unaona eh? Yaani kwa kuimba nyie hatari. Utaweka hapa uimbe, utoke kule haujui lolote. Umesomewa andiko moja, unaenda nyumbani hauja gain anything. Lakini Muislamu yuko msikitini, yeye anaenda sambamba na mafundisho ya hii kitabu. Wewe ufuati. Leo nikikusomea hapa maneno kwa hiyo Biblia, niifunge Qur'ani, niweke kando, nikuulize maneno kutoka kwa kitabu chako, utakataa kama alivyokataa huyu. Andiko la kwanza, Mwalimu alifundisha hapa kwamba mtu akifa anazikwa na sanda. Kweli si kweli?
Kweli.
Si ulikuwa akifundisha?
Naam.
Na mimi nikaongeza andiko la pili, si ni kweli?
Kweli.
Waislamu tukifa tunazikwa na sanda, ni kweli?
Kweli.
Nyinyi mkifa mnazikwa na nini?
Sanduku.
Haya, aliyefuata Biblia hapo ni nani kati ya mimi na wewe?
Ni wewe.
Umeona eh? Point number 2. Yesu kawaida yake alikuwa anaenda katika nyumba inaitwa sinagogi. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Na nimefundisha, si ndio?
Naam.
Na tukapata sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Aha, kati ya mimi na wewe anaenda kwa msikiti ni nani?
Ni wewe.
Na wewe unaenda wapi?
Kanisa.
Anaifuata hapo Biblia ni nani?
Siwezi sema kwa sababu kanisa.
Huwezi. Ndio mimi nimekuambia, nimesema kabla hujatamka, nilisema hapa wazi, nitakapokusomea maandiko katika kitabu chako utakataa. Tayari ya kwanza umejibu, ya pili umesema siwezi sema. Na nikikutajia kama 10, kuna 100 ambayo Waislamu wanafuata, nyinyi hamfuati. Leo nikukutajia zote 99 utakataa. Na Waislamu wanafuata. Maanake Waislamu tunasema sami'na wa atana, lakini hawa sami'na wa aswaina, tena live live. Rafiki yangu, kama leo sitakusomea hiyo Qur'ani, leo nikasema niongee na wewe kwa hiyo Biblia peke yake, unakuwa Muislamu. Kwa sababu Waislamu wanaifuata mafundisho yote 100%. Hiyo Biblia sisi tunafuata, nyinyi mmekataa. Nyinyi mnafuata taratibu ya wazungu. Leo tuko November, si ndio?
Naam.
Next month inaitwa nini? December.
Sema.
Tarehe 25 mtakuwa mnasherehekea kitu, si ndio? Christmas, si ndio?
Naam.
Christmas ni nini?
Christmas ni makumbusho ya siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Kwa hiyo Yesu alizaliwa tarehe ngapi?
Haijanakiliwa,
Unaona eh? Haijafanyaje? Haijafanyaje?
haijanakiliwa.
Haijanakiliwa, lakini nyinyi mnafanyaje?
Mnaadhimisha.
Tunasherekea.
Unaona? Haijanakiliwa, bi maana haijaandikwa, lakini wao wanasherehekea kitu ambacho hakijaandikwa. Ukisoma Biblia inasema siku hiyo mkora ndio alikuwa anatoka gerezani, si Yesu kazaliwa. Yesu amezaliwa Februari tena tarehe 4. Nyinyi mnakuja kusherehekea Disemba tarehe 25 ati Yesu amezaliwa. Ukiulizwa proof hauna. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo nyinyi hamfuati, rafiki yangu. Kwa hiyo Uislamu na Ukristo ni tofauti. Wanaofuata Qur'ani Waislamu, wanaofuata Biblia Waislamu. Wewe pamoja na wenzio mnafuata ile katiba ya Kenya 2010 iko Bomas of Kenya.
Sasa nina swali. Nina swali kwako.
Aya, uliza.
Umesema sisi tumepotoka kulingana na
Mimi sijatamka, mimi nazungumza upande wangu na nimetoa proof upande wangu. Wewe you have to challenge me. Wewe unaambia hapana, sisi tunafuata Biblia kwa mafundisho haya, Yesu kafundisha hivi, ameingia hivi na proof ndio hii. That's what you are supposed to do.
ni sawa.
Mimi nimetetea upande wangu na navuta kamba upande wangu. Wewe pia vuta kamba upande wako na utuoneshe proof, sio maneno empty.
Sasa umesema nyinyi kama Waislamu mnafuata Qurani, yale maandiko ambayo yameandikwa katika Biblia.
Ndio. Kabisa.
Je, wewe kama Muislamu
Ndio.
unataka kusema hauna dhambi kwako?
Ndio.
You don't have any sin or you have not committed any sin.
Nani? Sisi.
Nyinyi kama Waislamu.
Alafu rafiki zetu pale pia naona suti pale wachungaji. Karibuni pia. Nataka wachungaji kidogo. Unajua ukishashika samaki mkubwa ndio umeshika kanisa mzima. Kwa hiyo tunawakaribisha pale. Oe, karibuni sana rafiki zangu, msipitie mbali. Karibuni sana. Nanyi watu wa Mungu, mnapenda mambo ya Mungu na watu wa Mungu. Naona wenua Biblia, karibu sana. Tunawakaribisha. Anasema narudi, narudi. Haki ya Mungu hii mpaka kiama muone hapa. No. Akiingia hapo ndo kanisa imebomoka hivi. Karibuni. Tubomoe kanisa. Jadilianeni alafu mje. Watu nataka watu wazito wazito. Uko na swali? Haya, njoo pale. Mwalimu, nafikiri njoo upande huu.
Hapa kuna maswali mengi na mimi nikishika hii mic tamu kuliko ice cream. Nafikiri rafiki zangu karibuni. Hii mic ni tamu kuliko ice cream. Yaani nikishika mpaka hata kesho sijali. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wachungaji karibuni. Huu ni mkutano wa amani, ni mkutano ambao viongozi tukae pamoja tujadiliane. Hata Mungu anasema njoni tusemezane, asema Bwana.